Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tutapepesa macho kwenye habari zote za kimichezo za ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ikumbukwe kuwa mwendelezo wa kombe la Azam Federation unaendelea na hivi sasa tukiwa tupo hatua ya nusu fainali, mchezo unapigwa dimba la CCM Kirumba, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Ikumbukwe mara ya mwisho miamba hii inakutana ilikuwa ni kule Kigoma katika fainali ya Azam Federation, ambapo goli la Tadeo Lwanga upande wa Simba Sports Club liliweza kuwapa ubingwa mbele ya watani wao Dar es Salaam Young Africans, na hivi sasa wanakutana tena hatua ya nusu fainali, na hatua ya nusu fainali ya mwisho walipokutana Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans aliweza kupigwa goli 4-1. Goli la Dar es Salaam Young Africans likipigwa na Faisal Salum Fei Toto, na hivi sasa wanakutana tena hatua ya nusu fainali. Na moja kwa moja tuanze kuangazia gazeti moja baada ya jingine, tukianza na gazeti la Champion. Habari kubwa inasema kuwa Nabi afanya kikao na Mayele usiku, wahamisha kambi, azuia sherehe za ubingwa, Inonga Yanga wagumu ila tutapambana, Simba kutumia mbinu za kafu kuimaliza Yanga, Moroko wakubali kuipa Simba beki, Yanga ya mwingiza Chaka Pablo Mwanza. Na habari nyingine ni jina la Mayele raia dili kambi Simba Sports Club. Na gazeti la Wamachinga habari kubwa inasema kuwa Ihefu wakabidhiwa kombe lao Championship. Na habari nyingine zinapatikana gazeti la Raia Mwema upande wa michezo ambayo inasema kuwa Simba na timu zilizocheza fainali shirikisho la Afrika RS Berkane, Orlando Pirates haziwezi kuidharau, si bure kushika nafasi ya 14 kwa ubora Afrika, lakini bado inahitaji kuwa na uwekezaji mkubwa. Hizo ni habari zinazopatikana gazeti la Raia Mwema upande wa michezo. Na gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa inasema kuwa wanachama wa Simba Sports Club wahoji aliko magoli, wasema ukimya wake unawatia wasiwasi. Habari nyingine ni Coastal Union yainyoa Mbeya City goli 1-0 barazani kwake. Na habari nyingine inasema kuwa Yanga yawaonya watakaouza jezi za ubingwa kabla. Na habari picha ikimuonesha msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara. Hivyo basi Dar es Salaam Young Africans watoa onyo kali kwa wale ambao wataanza kuuza jezi za ubingwa kabla. Na gazeti jingine ni la Majira upande wa michezo unasema kuwa Kariakoo Derby, wachezaji Simba kitimoto waambiwa lazima kieleweke. Na habari picha ikiwaonyesha wachezaji wa Simba Sports Club Sadio Kanute kiungo kutoka Mali pamoja na Tadeo Lwanga raia wa Uganda ambaye ni kiungo mgumu wakati wa pale Simba Sports Club, ndiye kiungo ambaye aliweza kuwalaza Dar es Salaam Young Africans mchezo wa mwisho wa FA kule mjini Kigoma. Na habari nyingine inasema kuwa Yanga kuiwinda Simba Shinyanga. Na gazeti la Uhuru habari kubwa inasema kuwa kesi ya Mayele Mpole ya waibua wadau nchini. Na gazeti jingine ni Nipashe upande wa michezo inasema kuwa Pablo Nabi ni zaidi ya mbinu Kirumba, FA wamaliza kusomana, kocha wa Simba asema hatakubali kupoteza mataji yote mawili lakini hatapambana. Mabeki Yanga sasa wawekwa kitimoto. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo unasema kuwa makocha Simba Yanga watunishiana misuli, Coastal safi, Azam haieleweki. Na gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo unasema kuwa Manula arejea mazoezini kwa usongo, Ngasa mfumo wa kuifunga Simba VC Dar es Salaam Young Africans Kirumba, Yanga yaitazama upya kiufundi. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa ni refali huyu hapa, mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club FA. Kambi Simba Yanga zanoga, mtoto wa Julio asema ilipo jezi ya Mayele, Nabi we awazuga. Na habari nyingine inasema kuwa Kapombe aanza tizi Simba Sports Club, vidole vya Aishi Iko hivi. Kumbuke kuwa golikipa wa Simba Sports Club Aishi Salum Manula alipata majeraha wakiwa wanaelekea mchezo wao dhidi ya Geita Gold. Na habari nyingine inasema kuwa Pablo aambiwa lazima ashinde kombe la FA. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, hizo ni baadhi ya habari zinazopatikana kwenye magazeti ya leo, kurasa zote za kimichezo. Kwa undani wa habari hizo, tafadhali tafuta nakala za magazeti hayo. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema.